Kwa jina nafahamika kama Marco Victor, ni mratibu wa MAPUNG'O Foundation, na hii ni miongoni mwa projekti zetu ambazo tupo nazo. Leo tumeweza kugawa magunia 75, lakini vile vile na limu boksi 17 sawasawa na pisi 85. Na taasisi yetu imekuwa ikijihusisha na kusaidia jamii na ilianzishwa mwaka 2023, japo usajili imepata mwaka huu. Sababu inayopelekea kufanya hivyo ni kulingana na jamii ambazo tunaishi nazo. Jamii tunazoishi nazo, mazingira asilimia kubwa sio mazingira mazuri. Kwa hiyo kama taasisi hii inatugusa moja kwa moja na kuamua kulibeba kama jukumu letu. Na hata hii tumeshirikiana na Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Mapung'o Pascal Mapung'o, mpaka kufikia kubaini kuwa shule hii ina uhitaji wa magunia haya, na ndio maana tumefika na leo hii tumeweza kufanya hiki tulichokifanya hapa leo.
Kimsingi kwa hichi kilichofanyika kitakuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya taaluma. Mpango tulionao ni kuweka kambi kwa watoto wa kiume kwa kidato cha pili na kidato cha nne. Lakini pia tuna hostel ya wasichana. Kwa maana yake tayari wasichana wapo kwenye eneo la shule. Kwa tunachokifanya ni kuboresha kwa maana ya jinsi zote, jinsi ya kiume na jinsi ya kike. Hata hivyo, mpango huu wa kuweka kambi unahitaji gharama za uendeshaji. Moja ya gharama ya uendeshaji ni eneo la chakula ambalo kimsingi taasisi ya MAPUNG'O Foundation pamoja ikishirikiana na diwani mwenyewe wamefanya haya kwa maana ya kupunguza makali ya gharama za chakula kwenye eneo la chakula ili kurahisisha uendeshaji. Rai yetu na matumaini yetu ni kwamba chakula hiki kitawawezesha watoto kukaa kwa utulivu, kuwa na usomaji usioathiriwa na mahudhurio, kwa maana kwamba ukikosa chakula uwezekano wa utulivu wa usomaji hauwezi kuwepo, na ndio maana serikali ina dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba walau kila shule iwe na uwezo wa kutoa chakula, watoto wakae shuleni wasome.
Shule hii Nyakagwe Sekondari ina jumla ya wanafunzi 452 na tuna wanafunzi wanaokaa hosteli ambao ni watoto wa kike, na kipaumbele tuliwapa kidato cha pili na kidato cha nne ili waweze kupata muda mwingi zaidi kwa ajili ya kujisomea wanapokuwa hapa shuleni. Lakini pia mahitaji yetu ya chakula kwa siku kwa wanafunzi wa hosteli tu si chini ya gunia moja na debe mbili zinatumika kwa wiki, ukijumulisha wanafunzi wa day, kwa ni uhitaji mkubwa sana wa chakula. Kwa haya magunia 75 itakuwa ni msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata muda mwingi wa kusoma, lakini pia wanapata chakula ambacho kinawawezesha kuwa stable na akili yao kupokea yale ambayo walimu wanawaelekeza.
Imetusaidia kukaa hapa shule, maana kwa tunapoteza muda, baadaye ikifika saa 8 tu tunaenda nyumbani. Remedial tulikuwa tusomi. Kwa sasa hivi mahindi yameshafika, kwa hiyo tutapata hapa hapa chakula shuleni. Sisi kwa kweli chakula kikiwepo shuleni, cha kwanza kabisa ule muda ambao tutakuwa tunaupoteza poteza mara tunaenda nyumbani penyewe hautakuwepo, kwa sababu chakula kikiwepo sisi wanafunzi tunapata nguvu, unaona, tunapata nguvu, tunaongeza na jitihada ya kujisomea kwa sababu muda mwingi tutakuwepo hapa shuleni.
Kwa upande wa mahindi ambayo ni chakula hapa shuleni kwetu kuna process ya chakula ambapo baadhi ya wanafunzi walikuwa hawajakamilisha kuleta hiyo michango. Michango hii ambayo King Mapung'o ametusaidia kutuletea hapa shuleni inatusaidia sisi wanafunzi kupata muda mrefu wa kujisomea hapa shuleni kwetu, kwa sababu huwa tuna kipindi cha remedial ambapo tunasoma jioni. Baada ya muda wa vipindi vya mchana kuisha, huwa tuna muda wa ziada wa kujisomea. Kwa kuwa mwanafunzi hawezi kusoma bila kupata chakula, ilikuwa ni vigumu, lakini kwa sasa hivi chakula kimeongezeka, itakuwa ni rahisi pia kuendeleza hiyo process ya kula chakula mchana.